بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'du. Ndugu watazamaji na wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha nne wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, ninawakaribisha tena katika mfululizo wa vipindi vyetu hivi vya Tauhid, tukiwa leo tunaangazia mada zinazofundishwa kidato cha nne. Tulianza na nguzo ya nne ya imani na leo tunaendelea na nguzo ya tano ya imani ambayo ni kuamini siku ya mwisho. Naamini mtakuwa pamoja nami mwanzo hadi mwisho, nikiwakaribisheni Mwalimu Adam Salim Kaoneka, tuendelee kuangazia juu ya nguzo hii. Jambo la kwanza ambalo tunapaswa kuitazama nguzo ya tano ya imani juu ya kuamini siku ya mwisho ni umuhimu wake. Tutazame umuhimu wake. Umuhimu wa kuamini siku ya mwisho ni mkubwa mno kwa kuzingatia kwamba nguzo hii ina msingi mkuu katika imani ya Kiislamu. Imani ya nguzo hii, yani kuamini siku ya mwisho, inampa mja msukumo wa kutenda mema na kujiepusha na maovu kwa matarajio ya kupata makazi mema ya peponi na kuepukana na adhabu kali ya moto kama ambavyo tumebainishiwa katika sura ya pili aya 177. Sasa kwa kutazama hivyo, ni vyema tukaanza kuainisha hiyo siku ya mwisho ikoje. Kimsingi siku ya mwisho huwezi kuipata, huwezi kuijua mpaka utazame elimu ya ufunuo na matumizi makubwa ya akili ili kuweza kuamini mambo ambayo hayaonekani ikiwemo akhera. Haya ni maisha ya milele. Hebu tuangalie hatua muhimu za hiyo siku ya mwisho. Siku ya mwisho ina vipengele vikuu vitano. Sehemu ya kwanza ni maisha ya kaburini ambayo yanaitwa maisha ya barazakh. Baada ya maisha ya barazakh kuna kufufuliwa na kuhudhurishwa katika hisabu, na baada ya kufufuliwa na kuhudhurishwa katika hisabu kuna kuhesabiwa au kuhukumiwa kulingana na utendaji wa mwanadamu hapa duniani. Kisha baada ya hatua hiyo ya tatu inakuja hatua ya nne, kulipo malipo mema ya kukaa peponi milele, au ya tano kulipwa adhabu kwa kuingizwa motoni Jahannam kulingana na mja alivyokwenda kinyume na lengo lake la maisha hapa duniani. Kwa hiyo tunazo hatua tano: hatua ya maisha ya kaburini, kisha kufufuliwa na kuhudhurishwa katika hesabu, kisha kuhesabiwa na kulingana kutekana na utendaji wake hapa duniani mwanadamu, kisha ama kuwa peponi au kuwa motoni. Hizo ni sehemu kuu muhimu ambazo tutazijadili kwa kina katika vipindi vyetu hivi vijavyo. Jambo la kwanza tumesema tunazungumzia siku ya mwisho. Siku ya mwisho ina majina kadhaa katika Qur'ani. Siku hii ya mwisho imeitwa kama ni kiyama, siku ya kiyama. Nyingine imeitwa siku ya malipo, lakini vile vile Qur'ani sehemu nyingine imeita ni siku ya hukumu, lakini pia imeitwa kama ni siku ya hesabu, na jina jingine ni siku ya huzuni, lakini pia imeitwa siku ya kufichuliwa siri, na sehemu nyingine Qur'ani imeita ni siku ya mtingishiko, nyingine imeitwa ni siku ya ahadi, na nyingine imeitwa siku yenye kushuhudiwa na kadhalika. Majina ni mengi, lakini hapa tunataja baadhi kuonesha uzito wa siku hii. Mwenyezi Mungu ameipa majina kadhaa kama tulivyoona, ni kiyama, ni malipo, ni siku ya hukumu, ni siku ya hesabu, ni siku ya huzuni, Ni siku ya kufichuliwa siri, ni siku ya mtingishiko, ni siku ya ahadi, ni siku yenye kushuhudiwa. Alimradi majina hayo yanajaribu kukupa picha juu ya siku ya Kiyama. Sasa kama ilivyokuwa desturi kwamba kuna ambao mpaka leo hii miongoni mwa wanadamu wanaamini kwamba kiyama kipo, lakini kuna wengine hawaamini. Sasa tuanze kuangazia hapa hoja za wanaokanusha kwamba hakuna siku hiyo ya kiyama, na tutatazama hapo hapo na udhaifu wa hoja zao. Hoja ya kwanza wanayotoa wanadamu hawa, wanasema kwamba mwanadamu hana lengo la maisha isipokuwa kustarehe tu. Kwa hiyo ndio wale ambao unasikia wanasema ponda mali kufa kwaja, kwa sababu wanajua ukishakufa basi ndio mwisho wako. Asema wengine wanasema nyota njema huonekana asubuhi, lakini yote haya ni hoja ya kuonyesha kwamba mwanadamu hana lengo la maisha isipokuwa kustarehe tu. Nini udhaifu wa hoja hii? Hii hoja ni dhaifu kwa sababu ni mwanadamu mwenyewe anayependa maisha. Mwenyezi Mungu amelibainisha, bali tuuthiruna alhayata dunia, mwanadamu anapenda sana maisha katika sura ya 87 aya 16 na 17. Hivyo kutokana na hali hiyo basi mwanadamu amekuwa na desturi ya kujitia uziwi na upofu, haoni, hasikiki, hafanyi nini. Huu ni udhaifu mwingine kwamba kwenye sura ya 38 aya 27 Mwenyezi Mungu anatufahamisha hivi kwamba mwanadamu anapopenda jambo lake hulipenda hivyo hivyo. Wengine mpaka wanafikia hatua ya kusema mtu ana chongo lakini anaambiwa anakengeza, maneno kama haya yote ya kujiridhisha tu kwamba mwanadamu amekuwa na tabia ya kujitia uziwi na upofu. Lakini jingine ambalo la msingi ni la kutazama ni pale ambapo Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba Mwenyezi Mungu si mwenye kucheza katika kuumba, haumbi kitu kwa mchezo. Kila unalomuona nalo mwanadamu alivyo, basi Mwenyezi Mungu amelipangilia hivyo na lina sababu. Kwa hiyo hii hoja ya kwanza ni dhaifu kwamba mwanadamu hana lengo la maisha isipokuwa kustarehe tu, ni dhaifu kwa sababu kwanza mwanadamu anapenda maisha haya, pili anapenda kujitia uziwi na upofu, na tatu anadhani Mwenyezi Mungu anacheza katika kuumba, kumbe sivyo. Kwa hiyo hii hoja ya kwanza ni dhaifu. Lakini hoja yao ya pili wanaitoa, wanasema hakuna uwezekano wa kupatikana uhai baada ya kuoza na kusagika sagika. Hii hoja wameieleza tangu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanadamu wamekuwa wanazungumza hivyo. Kwa mfano kwa sura ya 79 aya ya 10 na hadi ya 12, na sura 56 aya ya 47 hadi ya 48, na sura ya 45 aya ya 25, kwamba mwanadamu kimsingi anasema hakuna uwezekano wa kupatikana maisha mengine baada ya maisha haya kwa sababu mwanadamu ameoza na kusagika sagika. Mwenyezi Mungu anasema hoja yake, anasema kwanza, kufufuliwa hakutatokea kwa mtu mmoja mmoja, bali kutatokea kwa wakati mmoja kwa watu wote. Na Mwenyezi Mungu amesema subirini katika sura ya 34 aya ya 3 na sura ya 56 aya 49 hadi ya 50. Sasa hii hoja wamekuwa wanaizungumza hawa wanadamu kwa sababu hata waleo hii wanasema, kwa mfano mtu amekufa akaoza, anageuzwa akakuwa mbolea, watu wanapanda mazao pale yanastawi, pengine wamepata mahindi manne, watu wanaenda kuyachoma mahindi yale, au wanaenda kusaga inakuwa unga, wanakula watu zaidi ya 10. Sasa kipande cha mtu mmoja huyu ambaye kilikuwa kama mbolea kimetafunwa na watu zaidi ya wanne. Sasa atafufuliwa fufuliwaje? Mwenyezi Mungu anaeleza wazi, anasema kwake Mwenyezi Mungu alianzisha uhai, ndio huyo huyo anaweza kurudisha uhai kwa mara ya pili. Hii ni hoja ya pili. Hoja ya tatu anasema kufa si lolote bali ni mtindo tu wa maisha ya ulimwengu, kama alivyobainisha hiyo kwenye sura ya 45 aya 24, kwamba wanasema hakuna maisha baada ya kufa kwa sababu maisha haya tulionayo ni mtindo tu, kwamba linakuja anapotea, anakuja wengine, basi shughuli imekwisha. Hoja hii ni dhaifu kwa sababu kwa kuzingatia hatua za kuumbwa mwanadamu, kuwa hoja hii haina mshiko. Mwenyezi Mungu amelibainisha hilo katika sura Yasin sura 36 aya 77 hadi 83 na sura 75 aya ya 3 hadi ya 4 na sura 88 aya 17 hadi ya 20 na sura 30 aya 27 na sura 50 aya ya 15 na nyinginezo. Kwa hiyo swala hili la kusema kufa si lolote bali ni mtindo wa maisha Watu wazingatie kwamba tumeumbwa, tunakuwa na tunatoa hoja, na hii hoja haina msingi wote kwa mujibu wa aya hizo ambazo tumezibainisha. Lakini kuna wengine wanazidi kutoa hoja, wanasema hakuna maisha baada ya kufa kwa sababu waliokufa hawajawahi kurudi hata siku moja kuja kutupa taarifa za huko. Hii ni sura ya 16 aya 38 mpaka aya 44. Kama tulivyobainisha awali, udhaifu wa hoja huu ni sawa na udhaifu mwingine kwamba ufufuo utakuwepo ili kubainisha yale ambayo wanadamu wamekuwa wakihtilafiana nayo. Hili ni moja ya jambo ambalo linaainishwa na Qur'ani kwamba tukumbuke kwamba kufufuliwa kupo ili kila mwanadamu aweze kubainishiwa juu ya jambo hilo ambalo litakuwa nalo. Sasa hebu tutazame kwa nini kuwepo siku ya Kiyama tunasisitiza kwamba ni jambo la lazima. Kuna maeneo makuu takriban matatu au manne ambayo yanaainisha kwamba kuwepo kwa siku ya Kiyama ni jambo la lazima. Kwanza, upo ushahidi wa kihistoria juu ya ufufuo, tutaubainisha huo. Pili, upo ushahidi kutokana na maisha ya kila siku, tutabainisha pia. Na vile vile upo ulazima wa siku ya mwisho kwa kutumia akili alizonazo mwanadamu. Ukitazama akili alizonazo mwanadamu, lazima ujue kwamba kuna kiyama, na haya tutakuja kuyajadili kwa kina katika vipindi vyetu vijavyo. Hadi kipindi kijacho ni ambapo tutaanza kuangalia kwa nini siku ya kiyama ni jambo la lazima kwa kuangalia ushahidi wa kihistoria juu ya ufufuo. Ni wageni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.